Jambo moja tu, tupendaneni, tumsaidieni Mheshimiwa Rais. Tumeona ripoti ya CAG juzi, Rais amesema watupishe wale ambao wamekula fedha za walipa kodi, na mimi najua nitapata nafasi, nitaongea nikiwa ndani ya bunge, na sasa hivi naongea hapa nikiwa nyumbani kwetu ambako mimi ndo nafanyia kazi. Nasema hivi, wote wale wanaotuhumiwa na ripoti ya CAG watupishe kama alivyosema Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anaumia sana akiona walipa kodi wanyonge hawa kodi zao zinaliwa. Mbogwe tunataka mabarabara, Mbogwe tunataka maji, Mbogwe bado tuna vitu vingi tunavihitaji ili tuweze kusaidiwa na serikali. Na mimi nikutie moyo mama yangu Rais, endelea kutupa ushirikiano, hasa mimi kijana wako kunipa sapoti kubwa. Napenda nikushukuru Rais kwa kunipa mkuu wa wilaya mwingine tena mwanadada ambaye dada yangu Sakina Juma Mohamed. Na ninataka niudhibitishie umma na dunia kwa ujumla, sio kwamba mimi ni mkorofi au ni mtu mwenye majungu, mwenye kubahatisha. Mimi ni mtu ninayejisimamia, ninamcha Mungu. Nataka nikutie moyo dada yangu, hautaona shida kufanya kazi na mimi. Yale maneno yote uliyokuwa ukiambiwa sehemu mbalimbali toka uteuliwe, ondoa shaka. Mimi sio mkorofi wala mjinga wa hivyo. Jimbo hili nimelichukua likiwa tu tete. Inalazimika wakati mwingine kutumia performance ya ukali ili uweze kuleta maendeleo. Kwa hiyo nitaendelea kukupa ushirikiano mimi kama mbunge wako na mshauri wako mkuu wa hili jimbo la Mbogwe, kama kanuni zetu zinavyosema na sheria zetu za hapa nchini. Nchi hii ina mihimili mitatu. Kuna mahakama tayari tumeshajengewa, iko hapo mahakama ya wilaya. Na niwaombe wananchi wa Mbogwe, hasa wafanyabiashara, msiogope kwenda pale mahakamani kupata haki zenu. Tumejengewa mahakama yenye gharama kubwa. Tusikubali kutishwa na mtu tukaogopa kwenda kupata haki zetu za kimahakama. Na mimi napoteza muda mwingi kutunga sheria na kurekebisha kanuni ambazo ni kandamizi kwa wananchi. Maana mimi nimekulia hapa, najua shida zote ambazo zipo hapa zinazowaumiza watu, na tunazibadilisha, na sitakuwa mwoga kwa hilo. Nikiona sheria ya kijinga, mimi nitasema tu hii ni ya kijinga, toa tuweke rafiki ambayo itaendana na wananchi wa Mbogwe. Napenda nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama wilaya hii ya Mbogwe, Mheshimiwa OCD pamoja na majeshi mengine, watu wa PCB pamoja na viongozi wengine ambao mmeteuliwa kuja kukaa hapa Mbogwe. Fanyeni kazi usiku na mchana bila kuogopa. Mbogwe sio ya majungu majungu wala matatizo yoyote yale. Jisikieni huru. Nyie ni watu wa kusimamia sheria. Zisimamieni sheria kwa hekima na busara zenu mlizopewa na Mwenyezi Mungu pamoja na masomo mliyosoma mkafundishwa na watu. Msiwaonee wananchi. Mimi ugomvi wangu ni ile tu kumbambikizia mwananchi kesi ama kitu ambacho hakipo, wewe ukalazimisha kiwepo, ambapo unajua hata wewe kwamba hiki kitu hakipo. Hilo swala mimi binafsi sio mnafiki, tutagombana. Nikija kufanya ufuatiliaji nikajua kwamba umemkandamiza mwananchi, umembambikizia kesi ambayo haipo, kama umemweka kimakosa, na mimi wananchi hapa huwa nawasiliana nao karibia wote, nitasema kweli hapa umevunja sheria, elewana nao au malizana kiaina au ulipe faini kama vile taratibu za kisheria zinavyosema. Mbogwe oye! Lakini siwezi nikalazimisha mtu kumuonea mtu. Nilishajiwekea ilani mimi ya maisha yangu, siwezi kumdhalilisha mtu, hata kudhalilishwa siwezi. Yaani huo ndo msimamo wangu. Awepo nani awepo nani, nikiona na nidhalilisha na mimi nitamdhalilisha. Ukiniheshimu na mimi nitakuheshimu. Nikuombe mdogo wangu, wewe ni mfanyabiashara kama ulivyozungumza, na kweli unajifunza siasa, lakini unaenda vizuri. Piga kazi, usiogope. Mambo ya kugombea sijui nini, wewe hata kama huu unagombea wewe, kwani unafikiri mimi hili jimbo nimelikatia hati miliki? Wakiniona siendi vizuri, pigeni chini, kwani na tena milimo ya kutuma munene. Shughuli ninazo nyingi tu za kufanya, nitafanya kazi zingine kama nitakuwa sifanyi vizuri hii kazi. CCM oye! Lazima niwaambie haya, na nilitaka kuwasahau kidogo vijana. Vijana niwashukuru kwa mazoezi yenu mlioyafanya.
Nataka nizungumze vijana, naomba simameni hapo kidogo niwasemee ili kusudi wengine muweze kupata ajira, kwa sababu nena mateganeka kabisa kama soka bingaba kufanikisha. Imekuwa wilaya ya mfano niseme mwaka 2021 na 22 kutrendi sana kwenye vyombo vya habari. Niwapongeze waandishi wa habari, mmekuwa mkinisaidia kuitangaza Mbogwe kwa vyombo mbalimbali vya hapa nchini. Mbogwe nilikuwa napata tabu sana mwanzoni kuiongelea nikiwa nchi zingine. Mbogwe kwa sasa naomba niwapongeze sana, hasa wafanyabiashara wa Mbogwe wale ambao mnaonyesha bidhaa zenu hata kwenye mitandao. Na niwaombe waandishi wa habari, endeleeni kutuunga mkono Mbogwe kuipromoti na kuitangaza kimataifa na kitaifa. Tunatamani Mbogwe yetu iwe kama Yerusalemu. Tunatamani Mbogwe ya leo tarehe 8 mwezi wa 4 tukija mwaka kesho tena tukute majengo mengine ya UVCCM tofauti na hili. Natamani binafsi kuona magorofa yanajengwa hapa Mbogwe, makao makuu ya wilaya.